Ni katika mji wa Nyamikoma ulioko katika wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu, eneo ambalo kunajengwa daraja ambalo linaunganisha barabara kuu ya Mwanza-Musoma. Katika eneo hili changamoto kubwa ambayo wananchi wa mji wa Nyamikoma walikuwa wakiipata ni kujaa kwa maji hasa nyakati za mvua, ambapo serikali imeweza kutoa zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu ili kuondoa changamoto hii ambayo ilikuwa inawakabili wananchi wa mji huu.
Tunashukuru sana kwa mradi huu wa daraja ulioletwa katika mazingira yetu ya Nyamikoma. Kwa kweli maisha tuliyokuwa nayo wakati tunaiona mvua, wakati mwingine inatakiwa tuifurahie, lakini sisi tunaweza tukaichukia kwa adha tuliyokuwa nayo. Lakini tunamshukuru Rais wetu kwa mwitikio wa ajabu na upendo wa pekee kwa wananchi wake wa Nyamikoma. Vitu vilikuwa vinalowana magodoro, wakati mwingine vyakula vyetu vinaharibika, hatuna namna. Lakini tunashukuru sana serikali yetu tukufu na viongozi wetu kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na viongozi wote.
Shida ambayo ilikuwa inapatikana hapa ilikuwa haielezeki. Yaani kama ni mafuriko, yalikuwa ni mafuriko yale ya kimateso. Maji mara nyingine yanapitia juu, yanachukua nguo za watu, yanachukua watoto, yanafunga barabara. Lakini leo tunaona mama amefanya. Hii imeandikwa historia, ilikuwa haijawahi kujua kwamba inaweza ikawezekana hivi. Lakini kwa leo tunaona kazi inafanyika. Ilikuwa kama utani. Wakati mimi mwenyekiti wa kijiji naambiwa kwamba hivi mradi unakuja, sikuamini.
Maji yanayotiririka kutoka juu kuja chini kwa sababu ya njia na makaravati yalikuwa madogo, kwa hiyo yalikuwa yanarudi kwenda kwenye makazi ya wananchi. Kwa hiyo wananchi ilikuwa ikifika kipindi cha mvua kali inabidi wahame majumbani kwao wakatafute makazi ya muda huko mpaka maji yakauke ndo warudi kwenye makazi yao. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameleta suluhisho la tatizo hili ambalo lilikuwa linawasumbua kwa muda mrefu. Mpigieni makofi Mheshimiwa Samia.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi amefika hapa kwa ajili ya kukagua mradi huu, ambapo ameweza kutoa maelekezo kwa mkandarasi anayetekeleza mradi huu pamoja na wasimamizi wa mradi ambao ni TANROADS kuhakikisha mradi huu unakamilika ndani ya muda uliopangwa.
Mradi huu utakuwa una gharama milioni 757,402,150. Mwajiri wa mradi huu ni mtendaji mkuu kwa niaba ya serikali. Muda wa utekelezaji ni miezi 10 ambapo tutaenda hadi tarehe 25 mwezi wa 8 2025. Mhandisi mshauri ni Teku Simiyu, kwa maana ya kwamba mradi huu unasimamiwa na TANROADS Simiyu kwa supervision team ambayo inaitwa Teku Simiyu. Tunategemea kumaliza kazi tarehe 27 Oktoba 2025, lakini kwa mikakati ambayo tumeipanga, mradi huu tutaupeleka kwa haraka kwa uwezo alionao mkandarasi wetu, na tunategemea mwezi wa 4 mwishoni tutakuwa tumeshakamilisha asilimia zaidi ya 90 ya utekelezaji wa mradi huu.
Daraja hili lina muda wake wa kufanya ni kama miezi 10. Lakini sisi tumejipanga vizuri, tutatumia sio zaidi ya miezi 6. Kwa kufika mwezi wa 4 mwishoni tutakabidhi kazi yote.
Mradi huo ni mali yenu nyinyi wananchi. Maana yake inabidi muutunze na kuulinda. Lakini waombe TANROADS, mko hapa na mkandarasi yuko hapa. Muda wa mradi huu kwa taarifa ni wa miezi 10 uwe umekamilika. Niwaombe na kuwasihi TANROADS, mradi huu ujengwe kwa spidi inayotakiwa, lakini uzingatie viwango, ubora, ili daraja lile lidumu kwa miaka mingi zaidi. Lakini jambo lingine kwa mkandarasi ni kuombe visingizio visivyo na sababu, kama mkuu wa mkoa sitaruhusu hilo jambo. Ucheleweshwaji wa aina yoyote wa mradi huu tutakuchukulia hatua bila kukuangalia usoni. Na TANROADS, nyinyi wawakilishi wa serikali, wajibu wenu ni kusimama imara, mradi huu usije ukawa mradi kichefuchefu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya Pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.